Ameniagiza au amenituma kufika mahali hapa kwa ajili ya shughuli ambayo tuko nayo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pokeeni salamu kutoka kwa mchungaji wangu na mke wake, wanawasalimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawasalimu sana sana sana. Na tunaomba radhi kwa matatizo ya tulitakiwa kuanza semina mahali hapa siku ya Ijumaa, sio kama, lakini haikuwa hivyo kwa sababu kuna namna tuliingiliana hapo katikati, mimi nikatakiwa kwenda sehemu nyingine tena na vitu vya namna hiyo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu asubuhi ya leo ameachilia kibali tena. Bwana Yesu asifiwe. Na niliona hili kitu kimoja tu kwamba yeye huwa anafanya katika utimilifu wa nyakati, maana sio tangazo la leo hili na ratiba ya kalenda ya mwaka wa kanisa letu la FPCT. Kwa hiyo mimi ninaamini muda ukifika wa kumtolea Bwana kwa ajili ya kazi ile, kila mtu atajitoa kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tu niseme jambo dogo kwamba ikiwa tu wewe mpaka saa hii bado unaamini Mungu wako ni mdhulumaji, neno gumu hili, kwamba ikiwa tu mpaka leo tunaamini bado kwamba Mungu wetu ni mdhulumaji, yaani kwamba ukitolea hatumiliki, nikupe pole mtumishi wa Bwana, nikupe pole tu, nikupe pole tu. Unajua kuna vitu vinaleta mzigo wa kumjengea Mungu madhabahu. Tulikuwa mahali fulani, tulipata neema ya kufanya kazi sehemu fulani. Rafiki zangu walipogundua kwamba mimi napambana na ujenzi wa kanisa mahala, walinishangaa sana, na wengine waliniambia hautarudi na kitu nyumbani. Lakini napenda Yesu Wagalilaya ambao wanafanya zaidi, akanipa shift yenye kufanya kazi masaa zaidi kuliko wao, halafu nikakamilisha kazi ya ujenzi wa kanisa na bado nikarudi na pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe baba kuna faida inalipa upendo. Mimi sema sawa, ikiwa wewe Bwana, kumbe huo unafanya unataka sisi tukutolee, tubaki maskini, mimi natoa kwako. Kwa dakika chache mno kabla hatujaenda kumtolea Mungu na kubarikiwa wote na tukarudi majumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niungane na washindi wote ambao wako mbioni kuweka alama kwa wenzi wao, na mimi ni miongoni mwao. Nimeweka alama mwezi uliopita. Ninaamini tarehe 26 mwezi wa 10 nitaweza kumpata na mimi yule ambaye aliandikwa kutoka kule kwenye vile vitabu ambavyo hakuna awezaye kufuta. Huyo ndiye ambaye ninajua nitampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Alafu mtu mmoja atakuwa akifungulia kitabu kile cha waraka wa Yuda sura ile ya kwanza, maana yake na sura moja. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mshindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Inasemaje mama? Ndiyo. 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 Two, yes.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, na kati wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Ndiyo. Kwa asili, yeah. Ndiyo. Ndiyo. Kuwa Amen. Naomba Mungu akubariki sana. Yuda anaandika, anasema, nalipokuwa nikifanya bidii sana ili niwaandikie kwa habari ya wokovu ambao wa kwetu sisi sote, ili lazima niwaandikie ili muishindanie imani. Sasa Yesu wa baraka kwa Mungu ambaye uliijua na unaitoa, kaiandika ya kwamba mahali hapa watu watakatifu wako kadhaa watapiga magoti.
Changizo. Kaka kwa leo andika kuishindania imani. Kuishindania imani. Kuishindania imani. Nilitamani ningeweza muda nzuri ya kusoma somo la kwanza, lakini namshukuru Mungu hata kwa hiyo kipande kidogo tukajifunza. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuishindania imani. Katika majira ambayo kitabu cha waraka wa mtume ama wa Yuda kwa watu wote kiliandikwa, na kwa muktadha wa somo Yuda ni mazingira ambayo yanafanana kabisa na mazingira ambayo tuko nayo nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaandika, anasema alikuwa ana mpango mwingine wa kuandika waraka mwingine ambao pengine ungekuwa mkubwa kuliko huu. Wanatheolojia wanakubali, wanasema inawezekana alikuwa na mpango wa kuandika waraka wenye mambo mengi zaidi kuliko huu, lakini alilazimika kukata shortcut kwanza, akaandika huu waraka, na lengo la kuandika huu waraka anasema ililazimu akiwote ni yote hii Efeso 2:20 ya kwamba tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, naye Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Kile ninachokifanya mimi kama alifanya na Petro iliyotokea, lakini kile ninachokifanya mimi kama wengine walikikimbia, na mimi nakikimbia kwa jina la Yesu. Kile ninachokifanya kama na Yusufu alifanya, basi haina shida, lakini kile ninachokifanya kama Yakobo alikataa, na mimi nakikataa kwa jina la Yesu. Kukawa na pati, wakaona kama vinywaji vyao vya moto viko pale. Tukafika. Unajua hakuna kitu kizuri kama tuko jificha ficha, mpendwa. Yaani ile kwamba unaogopa, yaani watu tu wakujue hivyo. Tukakaa pale, wakaanza kutoa vile vinywaji. Mimi nikauliza, hakuna soda? Soda. Wakaanza kunishangaa. Unajua kuna namna imejengeka kwenye ulimwengu, sijui kama huwa naiona mimi tu kwamba vitu vyote ndio vile ambavyo watu wengi tunavishangilia. Nikamwambia kama ndio mimi nimekaa hapa, msitegemee kuna namna nyingine huko kinywaji vyenu, haipo. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeokoka na safari yangu si kuishia hapo Marekani wala nchini kwangu Tanzania. Mimi ninayo safari ya kufikisha na Bwana Baba juu mbinguni. Ikiwa kuna jambo linatokea katikati kwamba niko fedha au kwamba kwa jinsi yote mimi hapana. Weka mipaka kwenye maisha yako, mtumishi wa Bwana. Akasema hapana, mimi hakuna kwamba mtaniona mshamba au kwamba mtaniona mimi natoka kwenye bara la giza, hainisumbui wapendwa. Mimi nimemfuata Yesu ambaye hataki hivi vitu. Uliojifunza kwangu mbele ya mashahidi wengi, ukawakabidhi watu wengine waaminifu watakaofaa kwa ajili ya kuwafundisha wengine. Yaani kwamba watu wengi wataishangilia au kwamba tuna uwezo wa kuclarify, kuelezea. Unajua tunafungwa tena hapa, ile kwamba nina uwezo wa kuelezea kitu fulani, kama ni dhambi pengine labda kitachuja, sio kweli habari hizi. Nasema hizi habari kabisa. Hapa tunasimama na kitu kimoja, kwa tusimame na demokrasia. Tunaelewa demokrasia ni serikali ambayo imeundwa na watu kwa ajili ya manufaa yao, si ni kweli? Lakini hapa tunaposimama, tunasimama na kitu kinaitwa theocracy. Theocracy maana yake msemaji wetu wa mwisho nani? Ni Mungu basi. Na sisi Mungu yetu iko hapa, imeandikwa. Nikishaweka breki imeandikwa, basi imeisha. Nikawa naongea na rafiki yangu mmoja, nikamwambia hivi, unajua kuna watu walienda na maelezo mazuri sana wakataka kumpata Yesu, lakini Yesu akawakwepa. Sio unaelewa, anamwambia Yesu amepiga injili pale, anawaambia watu hapana, ni marufuku kutoa hata.
Ya talaka. Wale watu wanakuja na Biblia wanaambia, sikiliza Bwana, wewe mbona unasema mambo ya tofauti? Kwa namna gani basi Musa aliweza kutoa? Anawaambia anawaambia hamna, haikuwa hivyo toka mwanzo. Lakini Musa aliwaandikia kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu basi. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu anawakwepa. Sijui mimi na wewe ikitokea tunakuwepo kwenye kile kitu ambacho tumekishikilia, tutasimama na nini? Mtu mmoja akaimba akasema, utamwambia nini ukimwona ile siku ambayo yeye ataketi kwenye kile kiti cheupe? Sema kweli kweli. Lakini nikisimama hapa nasema mimi ni Msukuma niliyeokoka. Msukuma niliyeokoka maana yake ni kwamba ni kweli mimi ni Msukuma, lakini kuna misingi fulani fulani ya Kisukuma ambayo Bwana wangu Yesu Kristo haitaki, nimeamua kuachana nayo. Asili ya mema, na sisi kwa gharama zozote tumeamua kutembea katika mema. Ni kama naongea na dada yangu mzuri kabisa aliyepata neema ya kwenda Korea. Ninaamini Mungu wako atakufikisha Korea, na ninaamini Mungu wako atakupa vyote unavyovitaka, lakini maintain Mungu wako wewe Korea na wajue kwamba wako watu waliookoka. Korea na wajue kwamba wako watu waliookoka. Paulo wakati anatafakari maneno haya kwenye kitabu kile cha Warumi 8:35 na kuendelea, ninaomba msome tu kwa haraka haraka. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 35. Biblia inasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Anasema kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa. Maneno haya ni magumu. Tunahesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Anajaribu kutafakari vile vitu ambavyo vitasimama mbele yangu mimi, vitafanyika vikwazo pengine vikaweza kurudi na kuiacha imani. Anajaribu kuangalia, je, itakuwa ni shida au vipi? Je, itakuwa ni njaa? Inawezekana wewe Mungu amekupa neema katika maisha yako ule kupitia kipindi cha njaa, na wengine tumezaliwa kwenye familia za watu ambao wanajiweza, lakini mimi nataka nikudhihirishie tu kwamba mimi nimezaliwa miongoni mwa familia za watu maskini sana kijijini kwetu. Mama yangu amezaa watoto 14 na kazi yake kubwa ni kufinyanga vyungu, anatulisha sisi watoto wake. Kulikuwa kuna wakati ambao unafikia muda wa chakula umefika, lakini wewe mtumishi wa Bwana hakuna sehemu ya, anasema dhiki, shida, magonjwa, kwamba mimi nimelala kitandani miaka kadhaa, nimeshindwa, siwezi. Akatokea ndugu yangu ananipa ushauri, analeta hekima, anasema jamani, tujaribu hata kuangalia kwa wataalamu. Paulo anachokitaka ni kwamba aone watu wanaweza kusema hapana, kitu ambacho ni kigumu sana. Mchungaji wetu alikuwa anajaribu kutupa ushuhuda kanisani siku moja, akasema mimi wakati ndo naanzaanza kazi, akaja mtu mmoja mwenye hela nyingi sana za unaelewa, watu wakipata hela kwa namna isiyo sahihi, isiyo rasmi, wanatafuta kubadilisha umiliki wa vitu vyao. Anamwambia mimi niko tayari tujenge magesti makubwa hapa Morogoro na sheli za mafuta, ila hivyo hivyo viandikwe kwa jina lako, halafu na mimi na wewe tutakuwa tuna share sehemu katika yale mapato, na wewe utaaminika kirahisi kwa sababu ni mchungaji pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepokea miungu ya kigeni, ni lazima uiache. Mambo mawili mbele yako, kwamba unamchagua huyu Yesu au kwamba ufe.
Maneno mawili mbele yako, kwamba utampokea, unataka kuendelea na Yesu au kwamba unataka kumwacha huyu Yesu. Akaimba tena akasema maneno yale yale, nimeamua kumfuata Yesu. I have decided to follow Jesus. Wakaua mke wake, wakamuua na yeye. Lakini mimi furaha yangu ni moja tu, nikilala nikiamka nikaona niko vizuri na Yesu, hiyo ndio furaha yangu kubwa kuliko yote. Ile ninalala naamka ninajua kabisa mambo yangu na Bwana yako vizuri. Hivyo vitu vingine havinipi shida sana, maana baba yangu alipambana navyo hadi akalala mauti. Lakini katika kujitafuta kwako, ukilala ukiamka, ukishusha tu pumzi ya kwanza kutoka kwenye usingizi, swali la kwanza kujiuliza, je, niko sawa na Bwana au niko kuna namna fulani fulani? Kwamba ikiwa kuna watu ambao walikufa na Yesu wakiwa maskini au wakiwa matajiri, na tukapata uhakikisho kwa udhihirisho wa moja kwa moja kwamba waliingia mbinguni, na mimi hiyo mbingu naitaka, na mimi hiyo mbingu naitaka. Paulo anaandika kwa Waebrania, basi ikiwa ikalindwa ahadi ya kuingia rahani mwake, na tuondoke mmoja wetu asije akaonekana ameikosa. Maana wengine nao walihubiriwa maneno haya haya, lakini yale maneno hayakuwafaa wao. Kwa nini? Kwa sababu hayakuchangamana na imani. Inawezekana imani yako na imani yangu ni rahisi zimekuwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya maeneo fulani fulani tumekubali kushiriki na mfumo. Kuna wakati fulani kama kweli umejitoa kwa ajili ya Yesu na ulikataa zile gharama ambazo umezifanya kwa ajili ya huo wokovu, hautakuwa tayari kubeba mizigo fulani fulani ambayo iko kinyume na mpango wa Mungu. Halafu Roho Mtakatifu huwa ni mwaminifu kuona kukusemesha. Wewe kama kuna kitu unakiona haukielewi, tulia tu. Tulia tu, mwamini Mungu atakusemesha. Na sauti yake ni ya upole mno, ambayo ni rahisi sana kuigaidi. Ikiwa tu utakuliza fikra zako na maono yako, huwa rahisi mno kuigaidi, lakini yeye huwa anasema ni mwaminifu sana. Tangulize Bwana tu kwenye hicho, mtangulize tu yeye, mwambie Mungu, hapa sielewi. Uliyembeba ni Yesu, tumembeba Yesu. Lile jina ni kubwa, limepita majina yote. Biblia inasema amefanyika mkuu punde kuliko malaika, kwa sababu ya ile jina aliloliita ya kwamba ni kuu kuliko ile ya kwao. Mchungaji wangu anapenda kuna wimbo fulani sana, navimba navimba na Yesu. Mimi jeuri yangu ni Yesu tu, na kwa sababu hiyo niko tayari kupambana kwa namna yoyote, niache vyote ili nimshikilie huyu Yesu basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atasimama tena juu ya shida yako, atasimama inawezekana sio leo, inawezekana sio kesho, nasema inawezekana sio wiki hii, lakini Bwana wa majeshi atasimama tena juu ya nchi, anasimama tena juu ya shida yako, anasimama tena juu ya dhiki yako. Biblia inasema atatenda jambo jipya, hata mbweha watajulikana yeye Bwana. Lakini nasema wengine uliwateketeza. Biblia inakiri ya kwamba wewe ni Mungu wa rehema, tena inakiri umejaa neema na rehema Bwana, lakini wengine uliwatu kuangamiza jangwani Yehova. Kwamba ninamwamini Mungu wangu ambaye umekuwa ukitembea naye. Yako mambo mengi amekutendea, na kwa sababu hiyo hata ukitoa kwake huwa hauna hofu. Tunaenda kutimiza sasa jambo hili, na ninatamani tulifanye tu kwa wepesi sana.
Maana sio jambo la kusisitizana sana. Ikiwa tu kuna watu leo hii wanaweza wakaondoka wakanunua mafuta ya 300,000, wakaondoka wakaenda kununua maji ya 200,000, 3, 4, 5, kulingana na viwango vya upako ambavyo wanaviamini. Lakini mimi asubuhi ya leo ninakuomba tu, sisemi kwamba ni shilingi ngapi, lakini naomba tu ufanye kama vile Bwana alivyokubariki. Ambweni akaimba wimbo mgumu akasema, wingi wa vitu kwa Mungu sio vile sisi tunaweza tukaupima, bali ni ukamilifu wa jambo. Akatoa mfano wa ile siku ambayo Yesu alikuwa kwenye hekalu.